1855 na amefariki 1898. Ameishi miaka 43 na baba yake aliitwa Mzee Mnyigumba Mwamuyinga Kilonge. Mama yake aliitwa Muyungila Mfaring'ogo Sengiba. Wahehe hatuna majina mepesi mepesi jamani, Wahehe majina jamani. Baba aliitwa Mnyigumba Mwamuyinga Kilonge na mama mtu aliitwa Muyungila Mfaring'ogo Sengiba. Nao waliishi kijiji fulani kiliitwa Ruhota. Wakaishi huko miaka michache tu, wakahamia kule Rungemba, Isimila kwa mbele ilikotokea. Wakiwa pale ndo walikuwa na makazi yao pale, headquarter ya Mnyigumba ilikuwa pale. Neno Mnyigumba maana yake ni mtawala mwenye himaya kubwa, kwa sababu alitawala Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Morogoro mpaka kule Chalinze.
Nimechelewa kuchukua.
Mwamuyinga ni mtu asiye na makazi maalum na Kilonge ni msemaji mkuu kwenye familia, kwa sababu alikuwa na ardhi kubwa, ina maana yeye ndio tajiri, si ndio?
Mimi nasubiria cheti ya mtoto.
Na hilo jina la mama mtu maana yake ni mwanamke jasiri asiyeogopa jambo. Wahehe wanasema amevaa mavazi ya wanyama mwitu. Mfaring'oko amevaa mavazi ya wanyama mwitu, haogopi jambo. Kuolewa na chifu miaka ile ilikuwa sio jambo jepesi. Wakiwa kule Rungemba, wageni wetu wa kwanza kuja Iringa au kuja Tanganyika walikuwa Wangoni.
Wangoni oye!
Watani zetu hao jamani. Wangoni wametoka zao South Africa kwa Bwana Shaka Zulu kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe iliitwa Mfekane au Difekane. Wale waliotoka senta kwenda interior ndo tunapata Boer Street. Wale waliotoka senta kwenda nchi nyingine ndio Ngoni Migration. Kwa hiyo walifikia kule Ruvuma wasijue kama kuna mtawala ndani ya hili eneo, kwa sababu mtawala mwenyewe alijenga headquarter yake kule Rungemba. Siku moja akiwa katika sherehe za mavuno, walishangaa kuona watu wanapita nje ya ile headquarter au ngome, kwamba wanapita wa baba, wa mama, wa babu, wa bibi bila taarifa. Maana miaka ile ilikuwa ili wewe uweze kupita kwa mwenzio lazima uombe ruksa. Sasa Wangoni hawakuomba ruksa, ambapo mtalifaa kwenye ile movie yenu pendwa inaitwa Apocalypto. Mliona walifanyaje wale? Ili tukuruhusu lazima utugawie kitu au uombe ruksa.